Yeah, but you can go ahead.
Okay. Sawa. Unajua mimi najua mtu ambaye anataka attention kupitia mimi na mtu ambaye anasema kitu kwa kumaanisha. Mimi najua kabisa kama huyu anatafuta attention, huyu kuna tension za design mbili. Mtu anaweza katafuta attention kwa kujitilisha huruma au kwa kujifanya mwehu. Zote zinawezekana, mtu anaweza kufanya hivyo. Kwa mtu akiwa anatafuta tension, najua kabisa anakifanya hichi kwa sababu ya tension. Na ndio maana hata umeona baada ya kuandika vile, kesho yake akaenda Zanzibar akanizungumzia pia kiubaya. Kwa hiyo maana ni kitu ambacho nakijua. Alafu mimi sipimi kuonekana mtu kazungumza nini. Napima matendo ya mtu. Yaani mimi naangalia matendo ya mtu ndio najua kabisa kama matendo huyu yuko sahihi au yuko sahihi. Alafu kingine pia mimi nilivyo kibinadamu, yani mimi ni mtu wa kusamehe sana.
Oh yeah.
Yaani mimi mtu yani ni mtu ambaye wa kusamehe. Ukiona pale kitu nikizungumza jiki, yani umenichokoa sana. Na naweza nikaongea kidogo tu nikaacha.
Lakini ukiminya umeminya kabisa.
Yaani mimi ni mtu wa kusamehe sana. Yaani kiukweli kwa sababu mimi siwezi malumbano, siwezi mabishano.
Lakini unajua
Yeah.
Na mimi siwezi kupenda kuonekana mkubwa kuliko mtu yote.
kitaalamu kibinadamu tu wasanii wengi wanapokuwa
Oh yeah. I like that.
Mimi mtu mfano kujifanya niko chini anafanya.
wanaamini
I like that.
Kwa hiyo kama ukiwa unaweza kuliko mimi sawa, mimi siwezi.
kutokufanikiwa mpaka onekana na tatizo na aliingia au akatoka.
Kama wewe mkali kuliko mimi sawa, mimi siwezi.
Hatuendani mimi kama mimi personally siku msanii yeyote ni sawasawa na kwanza kujivunjia heshima yangu mimi mwenyewe, lakini kusema nitashindana na msanii
Kama wewe una hela kuliko mimi siwezi. Kama wewe chochote unachoona unaweza, wewe unaweza, mimi siwezi, basi na maisha yangu tu madogo na nafurahia maisha.
Lakini watu
yeyote, sababu kila
Oh yeah.
wanasema kwamba Diamond ni mtu ambaye mkiwa labda washikaji and then baadaye mkigombana ni mtu kama sio wa kukunjua roho, kwa sababu kuna hizi story ambazo wanasema kwamba watu wengi ambao walikuwa ni washikaji au watu wa karibu wa Diamond baada ya ugomvi wanakuwa kama wanapotea katika career zao.
msanii ana bahati yake na
Nikwambie ukweli, mimi ni mtu ambaye nikiishi na mtu nampa yani kila kitu, yani sinaga tabia ya uselfish. Chochote ambacho nahisi naweza kukuempower ukafanikiwa na kifanya, kama hela, kama connection, kama nini. Yani mimi sinaga noma siaminiki kama ati mtu anaweza kaja eti wewe mwenzako akipata wewe utaonekanaje? Mwacha mkia mtu apate. Au vipi bana? So mimi mtu wa hivyo. Kwa hiyo ukitokea kama na ni mimi mpaka ukiona mtu nimegombana naye ujue vishafanyika vitu vingi, nimevisamehe, nimevisamehe, nimevisamehe. Ikifika time mpaka nimeshindwa kama ndugu yangu mimi nashindwa, afu mimi hatuwezi kuonekana tunagombana kisa tu mambo ya kidunia au bwana. Kuna kesho ya hela. Kwa nini kwa tumeshindana kila mtu anakaa upande wake. Sasa kwenye kukaa upande tofauti na mimi, pengine hapa kuna vitu ambavyo labda mimi inawezekana kwa sina nafasi kubwa, nafasi yangu ndogo tu labda vilikuwa, lakini neno langu moja labda lina uwezo wa kubadilisha vitu vingi, kina mchango kwako. So pengine labda ukilikosa lile neno pia pengine labda kuna vitu kidogo vina miss, lakini watu wanaendelea na maisha yao na watu wanafanikiwa sana. So watu wengi ambao siko nao katika kazi nafanya nao, lakini wana maendeleo makubwa, wanafanikiwa kuliko hata mimi.
Umezungumza hapa mwanzo kwamba mwanzoni kabisa ilitokea kulikuwa hakuna maelewano mazuri kati yako wewe pamoja na baadhi ya media ambazo zilikuwa hazipigi kazi zako, na ndio maana YouTube imeweza kuwa platform kubwa ambayo muziki wako unaenda zaidi. Pengine kuna watu wengi sasa hivi wanajiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi. Pengine zile beef ambazo zilikuwepo kati ya media ambazo zilikuwa hazipigi kazi zako na kazi za WCB kwa ujumla, kuna alisi sasa hivi hali fulani ya kuendelea kufanya kazi na hizo media?
Nikizungumza ukweli, kwanza hata viongozi wao wengi mimi nakutana nao, wengine ni rafiki zangu, ninaheshimu, wengine kaka zangu, unajua hivyo. Unajua mtu kucheza nyimbo ya mtu ni za mwenye apende au asipende, lakini sipo katika position ya kwenda kumfuata mtu kumwambia cheza nyimbo yangu. Kama ukitaka kucheza mwanzo sasa kwambia ucheze sasa hivi, sipo katika hiyo position. Na mimi naamini kama kitu kufika kitafika tu. Ndio maana kuna nyimbo zingine hata zinafungiwaga zisipigwe au bwana, lakini zinavuma. Kwa hiyo ina maana atakayejisikia kucheza atacheza, asipojisikia huwezi kumlazimisha. Hivi ni vyombo vya habari au bwana? Na vyombo vya habari, vyombo vingine vya miliki wa watu. Sisi kama Wasafi Media tumeamua kucheza nyimbo za watu wote, ni sisi. Sio kila mtu anataka kucheza nyimbo za watu wote. Kwa atakiona anaweza kucheza nyimbo yangu, Family Life. Atakiona asicheze. Sasa sisi sina nguvu ya kumlazimisha mtu nichezee nyimbo yangu bwana.
Okay.
Oh yeah.
Nataka nikurudishe mpaka mwaka 2018.
Sure.
Nadhani hii ni kitu ambacho sijawahi, kwa upande wangu sijawahi kumsikia Diamond amekizungumza mahali popote pale kuhusiana na issue ambayo ilishawahi kutokea mwaka 2018, ilikuwa ni Dubai kati yako wewe pamoja na Nandy. Of course kwenye Insta story yako ulikuwa umeposti video ambayo Nandy alikuwa amevaa zile cheni za WCB na caption ilikuja pale ukasema mama lao. Sijajua ni kitu gani ambacho kiliendelea, pengine kwa sababu uko hapa leo unaweza ukazungumza ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kati yenu, na baada ya hapo hakuja kuwa na ukaribu huo ambao pengine tuliona upande wa Dubai kwa mwaka 2018, na even kwenye page zenu hujamfollow Nandy, hajakufollow kupitia page yako ya Instagram. Ni kitu gani ambacho kilitokea na kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi kati yako na yeye?
Nandy nilikutana naye Dubai, na kama wasanii wa Kitanzania mnapokutana of course lazima mkutane kwa pamoja, yani mbonti au vipi bana. Mmekutana kule nchi za kigeni au sehemu yote hata mkoani au nini, of course lazima mkutane, lazima muwe pamoja, na tulikuwa na Watanzania wengine tofauti tofauti. Mama lao ni kama neno tu la mtu, kama kwa sababu nyimbo ya baba lao kwa mara nyingi kunapokuwa kuna mtu mwingine mwanamke tu mama lao hivyo. So akina kwa kuna vitu vibaya vyovyote, ni mtu ambaye namheshimu, naheshimu kazi yake, anafanya kazi nzuri, ni miongoni mwa wanawake ambao wanawakilisha vyema nchi yetu na kufanya sisi tujivune kama tunaona muziki wa kike nchini Tanzania. Pengine imetokea tu, sijui, sio kila mtu nimemfollow kiukweli, siwafollow watu wengi sana. Pengine tu labda imetokea bahati mbaya, mimi sikujua kama tujafollowiana hivyo, na pia pengine nafikiri ni mtu ambaye naheshimiana naye sana sana, na hata sehemu yote ambayo tukikutanaga tunakuwa tunaheshimiana sana, lakini pengine tu labda imetokea tu kutokufurahiana kulingana labda pengine zamani labda mahusiano yake yalikuwa kwa serious na mtu ambaye labda tulikuwa tuko sawa kimasuala ya kiindustry, unajua hivyo. Pengine labda ikapelekea sisi kutuwekea kutokuwa karibu sana, lakini mtu ambaye anaheshimu kazi yake sana, na tunashukuru kama Watanzania tutembee kifua mbele kwa kazi yake.
Oh yeah, kizazi sana. Ilifanyika interview hapa kwenye Mashamsham, alikuja Ricardo Momo, na ile siku kulikuwa kuna story kubwa sana pale ambapo wengi walikuwa wanataka kufahamu ukaribu wako na Ricardo Momo.
Yes.
Na baadaye Ricardo akaongea, then again Mama Dangote akapigiwa simu na akaweka wazi kuhusiana na background yako au historia yako kifamilia.
Yes.
Nadhani wengine waka connect dot wakaona ndo labda kwa nini mzee Abdul alikuwa labda hapati nafasi katika kifamilia and stuff like that, kwa sababu wengi walikuwa hawajui hiyo background. Pale ile siku likaibuka jina la Nyange and stuff like that. Maswali yakawa mengi sana, kwa nini jina la Nyange likutumika likawa la Mzee Abdul Juma and stuff like that, na ni jina ambalo watu wengi wamekuwa wakilijua kwa muda wote huo. Since you are here, ulifahamu vipi kuhusiana na kile ambacho kilizungumzwa siku ile?
Well, nafikiri vilivyozungumzwa vingi sidhani kama vilikuwa vina uongo, vina ukweli, especially ninapozungumzia kitu vinavyonihusu mimi. Imekuja masuala yangu mimi na upande wa babangu. Before hata mimi wakati nakuwa, nilikuwa nikiamini Mzee Abdul ndio babangu. Kufikia mwaka 2010, elfu mbili na sijui elfu mbili, mwaka 2000 nadhani, sikumbuki mwaka 2000 nadhani ndio nikaja. Kumbuka mimi aliniambia mama yake RJ.
Oh yeah.
Ananiambia sasa, ilikuwa unajua mimi nilikuwa ni mtu ambaye ana mapenzi sana babangu, ambaye kipindi hicho najua ni Mzee Abdul.
Oh yeah.
Kwa tuko nyumbani kitu kidogo nitaja baba hivi na hivi na hivi. Sasa alikuwa ni mtu mwenye uwezo sana. Alikuwa ni mtu mwenye uwezo sana na magari na nini. Sasa alikuwa nikizungumza hivyo pale wajisikia vibaya, na wewe kila kitu babako mwenyewe akusaidia nini, unakaa hapa mpaka sasa hivi hujala, unajua vitu kama hivyo. Sasa hivyo nazungumza. Sasa mimi kimsingi kwa niko upande wake sana, unajua ni mtoto sijui chochote. Kwa hiyo akanambia mama yake RJ, akanambia sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Akanidirect akasema nenda Tandale sokoni. Fika nenda Tandale sokoni pale, wewe nenda kamtafute mtu mmoja anaitwa Salum Bubu. Mzee wangu mimi anaitwa Salum Bubu. Jina lake anaitwa Salum Bubu. Eidi Nyange. Kwa akasema akifika pale wewe kamuuliza namtafuta mtu anaitwa Salum Bubu, ukifika pale mwambie na mimi mwanao. Sasa mimi nikaona kweli au yule bwana. Nikatoka nikaenda. Kafika paka pale Tandale sokoni. Kabla namtafuta mtu mmoja anaitwa Salum Bubu kwa sababu alikuwa anauza mchele wa jumla.
Oh yeah.
Kwa nikaenda pale nikatafuta watu wakimwona, bwana, kwa mtoto wa Salum, mbona mtoto wa Bubu bwana?
Oh yeah.
Fika paka pale kweli bana. Hey, huko na huko kakutanishwa naye. Namwangalia sasa kibicho mdogo, sikuwa na urahisi wa kugundua kana naye.
Una kama miaka mingapi hapo?
Sikumbuki kama mwaka 2000, ina maana hapo kama mwaka 2000 na miaka mingapi, ni mwaka 11 sasa. Sasa kakutana naye pale, baba mimi nimetumwa hapa nije na kutafuta wewe, mimi mwanao. Sasa angalia yani, kama mchele akanipa mchele, akanipa na 200 ya Karume, kipindi hicho Karume ile.
Yeah.
Nikarudi nyumbani na 200 mfukoni, nikapeleka mchele nyumbani. Basi hivyo na hivyo ni kipindi hicho sana hakuwa hakuna ukaribu na mama, hakuna uhusiano na mama, na kipindi hicho pia.